Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutawaletea mapishi ya ngisi wa nazi. Ni mzuri na ni mtamu sana ngisi huyu. Kwa hiyo nilikuwa na ngisi wangu wawili kama unavyoona, nitaonyeshea mwanzo mpaka mwisho jinsi ya kumtengeneza ngisi. Sio sote tunaokuwa tunaweza kumtengeneza ngisi. Wapo ambao pia hawawezi na wanaweza wakamuona ngisi wakampenda, wakatamani kununua kupika, lakini wakawa hawawezi kumtengeneza yule ngisi. Kwa hiyo tunaanzia tangu mwanzo. Leo nimewaletea resipe ya kuanzia mwanzo kumtengeneza ngisi mpaka mwisho unapompika ngisi wako. Kwa hiyo utamsafisha kama hivyo unavyoona, tutampasua hapo, tutamtoa matumbo, tutatoa hivyo vijiti vijiti vyake. Unaweza ukapita dukani ukamkuta ngisi ukamtamani, maskini ukawa huwezi kumtengeneza, lakini ngisi anatengenezwa kama hivyo. Unampasua, unamtoa, unaona ngisi anakuwa na kama kijiti fulani hivi, alafu na huo utumbo utumbo wake unamsafisha vizuri, vyote hivyo unavitoa kama unavyoona mimi nafanya. Yaani huyu ni jamii ya samaki, lakini ni mtamu sana sana sana, ana testi ya peke yake. Kwa hiyo hapo na hicho kichwa chake hatukitupi, tutapasua na tutatoa. Kama unapenda kutoa macho kama mimi unaweza ukatoa, na kama hupendi unaweza kuacha macho yake pia, hayana neno, kwa sababu atakapokuwa anapikika ya macho yake yatakuwa hayawezi yataiva, yani bila shaka unaweza ukala. Lakini mimi sipendi macho ya ngisi, ndio maana natoa na macho, natoa na uchafu uchafu wake mwingine. Kama unavyoona hapo mimi nafanya. Utamkamata ngisi, utamuona kama ana dude dude fulani kwenye kichwa hivi, kama hilo. Utatoa yani kila kitu chake ambacho wewe unavyoona mimi nafanya hapo, vitu vyote hivyo utatoa na utamsafisha ngisi wako vizuri kama hivyo. Atakapokuwa kashatoka kila kitu, sasa ndo utampasua tena, utamkatakata kama hivyo vipande vipande. Halafu utakwenda kumkosha vizuri ngisi wako, utaanza kumpika. Yaani ni mapishi rahisi sana na wala usione uvivu kutengeneza ngisi. Ni chakula ambacho wewe mwenyewe kila siku utatamani kumpika huyu. Unaweza kumkaanga, ukampika wanazi, ukampika rosti, ukamfanya chukuchuku. Yaani wewe mwenyewe, lakini mi leo resipi yangu ni ngisi wa nazi. Basi nimemosha hapo na nimemtia pilipili manga nusu kijiko, kitunguu saumu na tangawizi mbichi kijiko kimoja nimetwanga kama unavyoona, nimeweka na chumvi kiasi changu kidogo tu hapo, kwa sababu hawa vitu vya baharini vinakuwa na chumvi chumvi. Kwa hiyo nimeweka na spice yangu ya samaki. Umeona kopo langu hilo nimeonyeshea. Ukiikuta hii ukiwa nayo nyumbani, kama unatumia vitu vya samaki samaki, ni nzuri sana kutumia. Na hilo ni pilipili boga, nimetia kijiko kimoja kikubwa cha chakula, ambacho hilo ni special, limesagwa kabisa, linakuwa linauzwa kwenye maduka. Kwa hiyo si lazima kutumia, lakini kama nilivyofanya mimi, kama huna unachukua tu pilipili yako boga ukaisaga, alafu ukatia kama hivyo. Alafu hiyo ni tomato paste tutakuja kuweka baadaye, pilipili mbichi na maji ya dania tutatia baadaye, kipande cha limau tutatia baadaye. Tutaweka kila kitu humo, vyote vitakuja kutumika baadaye. Na tutatia na nazi yetu kama hiyo tuizito baadaye tutakapokuwa tumempika ngisi wangu. Kwa hiyo nitamweka hapo kama dakika 15 mpaka 20, si lazima, unaweza kumpika hapo hapo. Lakini kama kikolea vitu anakuwa ni vizuri. Kila ukimwacha akiwa unafanya shughuli zako, baadaye ukija kumpika ukishamkoleza kama hivyo, basi hiyo testi yake rafiki yangu wewe mwenyewe utapenda kupika kila siku. Nimeweka kijiko kimoja cha mafuta ya nazi yale ambayo nilionyesha kwenye video iliyopita. Halafu nimeweka ngisi wangu kama hivyo. Tujaribu sana kutumia mafuta ya nazi, kama huna si lazima, lakini ukiwa nayo mafuta ya nazi ni mazuri sana kutumia katika chakula, wapenzi wangu, kwa sababu hayana maradhi ya aina yoyote. Kwa hiyo ngisi wangu kama unavyomuona hapo alichemka hapo kidogo, kwa hiyo nitamgeuza geuza na amezidi kujitoa maji. Hiyo testi ya maji peke yake, supu yake ni tamu sana, lakini mimi leo nitaikausha kidogo kwa sababu na hii itampika huyu huyu ngisi na nitakuja kumtia nazi bila kumtia maji.
Kama unavyoona alipikika mpaka akabadilika rangi kama hivyo na akabakisha maji kidogo. Kwa nimechukua ile tomato paste nimeweka kama kijiko kimoja cha chakula. Utamchanganya changanya vizuri kama hivyo, na moto wake utakuwa ni mdogo mdogo kama unavyoona hapo. Testi unaweza hapo ukaishia hapo hapo, ukaacha hapo na ukapika na ugali wako ukala, ama chakula chako kingine. Lakini mimi nimeendeleza, nimependa kutia na hili tui langu la nazi kama unavyoona, kiasi tu nimetia kama nusu kikombe. Sijatia maji huyu ngisi mimi, nimetia na majani ya dania na pilipili yangu kidogo, pia si lazima kama hupendi ama huna. Lakini hapo kila kitu kashaiva na ameshakuwa tayari kila kitu. Nitaweka na ile kipande changu cha limau ama ndimu, utakaokuwa nacho chochote utatia kwa ajili ya kupata testi na ladha nzuri. Basi ngisi wako hapo tayari, kila kitu ameshaiva na utampakua kama hivyo, atakuwa mashallah mashallah, ni mzuri sana na ni mtamu sana. Na unaweza ukala kwa wali, ugali ama mikate ama chapati ama chochote unachopenda. Kama hujawahi kusubscribe katika hii channel yangu, please usiache kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja mbele yako. Usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti. Na nimekula na ugali wangu mashallah kama hivyo unavyoona, na kama umependa usiache kulike. Shukrani.